Mungu anamtafuta mtu mmoja mmoja, hatafuti kijumla. Kwa ukiwepo kanisani, kuna wingu linaweza likawepo, litakufunika na wewe ndio, lakini ukitoka ibadani ukaenda, unaenda wewe kama wewe, kama hujaketi kibinafsi, uwepo wa Mungu hauendi na wewe. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wanasikia uwepo wa Mungu Musa akiwepo, kwa sababu uwepo wa Mungu, Musa akiwepo na wingu linakuwepo. Musa akiwepo Mungu anakuwepo. Musa alivyoenda mlimani siku 40 mchana na usiku, na Mungu alipotea kwao siku 40 mchana na usiku, kiasi kwamba alikuwepo Haruni, naye ni mtumishi wa Mungu, ila yeye kama mtumishi wa Mungu alikuwa hajakaa chini ya uvuli wake. Kwa ni mtumishi wa Mungu ila hana Mungu ndani yake. Ni mtumishi wa Mungu ila mahusiano yake na Mungu hayapo. Mungu akae na mtu sababu tu ameokoka. No, no, anakaa mtu sababu mtu ametengeneza mazingira ya yeye kukaa naye. Hapa yupo Musa, hapa yupo Haruni, wote ni watoto wa baba mmoja, wote ni watoto wa mama mmoja. Musa alikuwa mdogo wake Haruni, mama mmoja, baba mmoja, na Mungu amewaita wote. Haruni alikuwa ni kuhani, Musa alikuwa ni nabii kwake, Haruni ni kuhani, lakini uwepo wa Mungu ulikuwa na Musa, haukuwa na Haruni. Ndio maana wana wa Israeli wakamfuata Haruni wakamwambia, Haruni, Musa ameondoka na Mungu wake hatumuoni, tutengenezee ndama na tupe Mungu, tupe Mungu mwingine. Haruni hana namna ya kumdhihirisha Mungu katikati yao. Kilichotokea ni nini? Akaambia, vueni hereni, leteni mikufu, leteni bangili, leteni pete, yeyusha, tutengeneze ndama, alafu huyu ndio tunamwabudu kwamba ndio Mungu aliyetutoa Misri. Kwa sababu alikuwa hana namna ya kumdhihirisha Mungu katikati yao. Kwa hiyo walikuwa wana feel ule uwepo wa Mungu wakati Musa yupo. Musa akipotea na ule uwepo wa Mungu ambao wana ile presence ya Mungu, ile raha ya uwepo wa Mungu, ile faida ya uwepo wa Mungu, yale mafanikio ya uwepo wa Mungu, ule uwepo wa Mungu na wenyewe unaondoka. Kama vile ambavyo Wakristo wengi sana tutasikia uwepo, tutasikia ile furaha ya wokovu tukiwa kanisani. Tutasikia raha ya wokovu tukiwa kanisani. Ila tukiondoka kanisani tunasikia mizigo ile ile. Tunasikia kuna kale kawingu hakapo. Lakini raha, lakini nia na malengo ya Mungu ni kukaa na mtu masaa 24. Siku zote, wakati wote akae na Mungu. Ile presence ambayo unaisikia mara moja moja umefunga. Ile siku ambayo unasikia umeabudu, ume worship, kuna presence unasikia imekufunika, ile ndio Mungu anataka ikae na wewe 24/7. Sasa sikiliza. Kitu ambacho mimi nimetafakari sana nikagundua, unaweza ukaingia kanisani na uwepo wa Mungu kawepo na usijue. Usifanyeje? Usijue. Na ukaingia na kutoka na shida yako. Kuna kitu unajua Mungu huwa hamlazimishi mtu. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie, kila mtu. Japokuwa Yesu alitolewa kwa ajili ya kila mmoja, lakini kila anayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Si ndio? Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake. Kwa hiyo ni lazima usikie halafu umfungulie.